Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili tunaishukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini pia tunaishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli leo kutuletea madaktari hawa, madaktari bingwa, na hapa kwa kweli tumeshaona utaratibu mzima kabisa, wananchi wamefarajika kweli kweli katika wilaya Kaskazini, katika maeneo haya ya Gamba na vitongoji vyake. Kwa kweli wananchi leo wamefurahi sana, kwa sababu huduma hizi wamekuwa wakizitafuta maeneo angalau kilomita 1 au kilomita 2, lakini leo yapo katika maeneo ya vijijini. Kwa kweli hii sera hii tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, maana hii ndio sera kubwa ambayo Mheshimiwa Rais kila siku anasema kwamba huduma zitawafikia wananchi vijijini. Na leo hii niseme hata mimi mwenyewe binafsi pamoja na nafasi yangu niliyoitaja, lakini pia nimeshapata huduma katika maeneo ya leo. Mimi ninasumbuliwa na macho, lakini nimeshapata huduma, na niseme tu kwamba hata miwani hii nimeshapewa, nimeshapata huduma hii, na sasa nakwenda kuchukua dawa kule ya macho. Mimi nirudie, yani hapa kila nikisema nitakuwa simalizi, lakini niseme nawapongeza sana Wizara ya Afya, niwapongeze sana watendaji wote pamoja nanyi waandishi wa habari kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yetu. Kwa kweli niendelee kutoa wito kwa jamii yote inayotuzungukia maeneo haya leo waje hapa Gamba, waje wapate huduma hizi za bure. Madaktari bingwa wapo hapa leo. Sisi tunafurahi sana kwa sababu wako wananchi ambao wanahitaji kufika mjini kupata huduma kama hizi kubwa, lakini zinakuwa shida kutokana na hali yao, aidha ya umaskini ama ya hali ya kimaumbile ama ya hali ambayo pengine mtu kwa namna moja ama nyingine, lakini huduma inaposogea vijijini, maana yake inawarahisishia wananchi moja kwa moja. Kwa hivyo niseme tu kwamba sisi tumefarajika viongozi, na ndio maana hata mie niko katika makundi ya wananchi wetu nimefurahi sana. Naona hasa jitihada za wananchi, wako pale wasiojiweza wameshapata huduma. Sasa wale tukisema pengine wafuatilie Lumumba ni vigumu kwao, lakini leo iko Gamba imewasaidia kweli kweli. Tunaishukuru sana Serikali ya Mapinduzi, na tunasema madaktari wanaoitwa ZOP na wajua, na nimekuwa nikitembelea mara kwa mara Mnazi Mmoja na vitongoji vyake na maeneo mengine mbalimbali. Kwa kweli wanatoa huduma vizuri, wanatoa huduma vizuri, ila tunachokiona tu ni kwamba inakuwa wananchi wanajitokeza kwa wingi na madaktari wanakuwa kidogo. Sasa hii tuiombe serikali ituongezee jambo hili la madaktari. Kila tukipata wataalamu zaidi, kwa kweli huduma za afya hapa Zanzibar zinapanuka vizuri.
Baada ya kupata taarifa kwamba watakuja matibabu ama watu wahudumu wa mambo ya afya ili kuja kutoa huduma za afya. Na hili zoezi tulilipata taarifa siku ya Jumanne hapo nyuma, na tukaambiwa kwamba tutaarifu wanafunzi na ili waweze kufikisha ujumbe katika mitaani. Na alhamdulillah naona watu wamewasili kwa idadi kubwa, ingawa ukija kwa hafla utaona kama hapa na watu, kwa sababu kutokana na zile huduma zinazotolewa kwamba vyumba vingi, huduma nyingi kwa haraka na vizuri. Kwa hiyo zoezi linaenda vizuri mpaka sasa hivi, na tayari watu wengi wameshakuhudumiwa na wamesharudi majumbani kwa uzuri kabisa na kwa salama, na wamepata dawa vile ipasavyo. Tusaidie kwa sababu huduma hizi zikitolewa vizuri, kwamba wanafunzi wetu au sisi na walimu tutapata afya njema, kwa sababu sisi sote ni wagonjwa namna moja ama namna nyingine. Kwa hiyo na nashukuru wanafunzi wengi wamekuja, hata walimu wapo. Kwa hiyo itatusaidia kwa mtu akipata huduma hizi atapata afya njema, lakini afya njema ina maana hata elimu itakayotolewa itakuwa ni nzuri, kwa sababu mwalimu atakuwa anatoa elimu vile ipasavyo na mwanafunzi anayepokea vile ipasavyo, kwa sababu afya yake itakuwa nzuri. Na mtu kucheki afya yake ama kuangalia afya yake kabla ya kungojea mpaka kuumwa, kwa sababu kuna maradhi nyingine ni nyemelezi, unaweza ukachukua na kipindi kirefu kwamba unaumwa unaumwa, hata likija likibuka maradhi kumbe ushateketea. Kwa hiyo na yasa jamii na wanafunzi na watu wote kwa ujumla kwamba tukaangalia afya zetu kabla kujua kwamba mimi ninaumwa. Ni vizuri mtu kwenda kuangalia afya kama pressure, sukari mapema kabla ya kuja lile tatizo likatokeza, kwa sababu utakapoangalia mapema ndipo utakapojua, ndo utaambiwa kwamba ndo kwanza tatizo linaanza, itakuwa ni rahisi kutibika kulikoni kwamba tatizo lishachomoza, ina maana tayari lishanyong'onyesha mwili. Kwa hiyo mwili itakuwa ni shida kutibika isipokuwa kwa matibabu makubwa. Kwa hiyo naiasa jamii ifike kuangalia afya zao kila mtu kwa wakati wake.
Shukuru kwamba Kupata fursa hii au ujio huu wa kambi hii ya watu wa madaktari hawa wa afya kutujia katika kijiji chetu ili kuja kupata huduma, kwa sababu huduma hizi tulikuwa tunakwenda masafa kidogo, sio ya mbali sana, lakini masafa kama twende Kivunge, wapi wapi humo, unaona. Lakini leo mgeni katujia nyumbani kwetu, basi hilo ni kitu faraja ni kubwa sana, na huduma tumepata alhamdulillah, zipo ni bure.
Naambia wenzangu waje wapime zaidi shilingi, na mi dawa nimepata nzuri tu za kunisaidia.
Jamii nawapa mawazo au zinapokuja fursa kama hizi, wananchi wa Gamba wengi tusiwe nyuma, hizi fursa tuzitumie.
Leo katika kambi yetu ya Gamba tumefanikiwa kupata wagonjwa 60 katika idara ya ngozi, ambapo katika wagonjwa hao asilimia nyingi ilikuwa miongoni mwa siku 1 hadi miaka 5, ikifuatiwa miaka 6 mpaka 15 na miaka 15 na kuendelea. Katika upande wa ngozi, maradhi ambayo yalijitokeza kwa wingi ni maradhi ya ukurutu, haswa kwa upande wa watoto. Sababu kubwa kuwa watoto hawa usafi, yani hawajitunzi vizuri katika afya. Kwa hiyo ili haya maradhi yaondoke na pia yapungue, kwa hiyo tunahamasisha wazazi waendelee kuwafuatilia watoto wao katika afya zao za mwili. Na washauri wazazi waendeleze usafi wa mwili, wa nguo, mazingira na mengineo, kwa sababu maradhi ya kuambukiza, ikiwa ni katika nyumba kuna maradhi ya kuambukiza na usafi uko duni, basi uambukizaji unaweza ukawa ni asilimia kubwa, lakini wakiendeleza usafi.
Haya matatizo ambayo yamejitokeza ya ngozi, mara nyingi tumeona wanaosumbuka na hili tatizo ni watoto, na ni wazi kwamba usimamizi wa watoto katika swala la usafi huenda ikawa ni changamoto, lakini kwa tiba tuliyoifanya leo na elimu tuliyoitoa leo, na mimi inaweza ikawa ni msaada kwao na kwa wenzao ambao hawajafika leo katika kuhakikisha swala la afya la ngozi yao, ngozi zao pamoja na mambo mengine ambayo yanahitajika kuwa katika usalama. Usafi unahitajika kwa watoto hawa, kuwahamasisha jinsi gani wanapovaa nguo kwa siku, basi atakapoivua asivae tena mpaka kuifua. Hilo ndio kubwa, kwa sababu naona wengi wao wanakuja, ukimuuliza hii nguo ameivaa lini, inaweza ikafika siku tatu bado hajaivua. Lakini pia tumeona kwamba upatikanaji wa maji katika mji huu ni wa kutosha. Kwa hiyo ni wao na usimamizi wao na wazee wao watoto kushikilia katika swala zima la usafi, kwa sababu inaonekana kwamba wengi wao dawa akishakuona anaanza kupata afadhali anaacha moja kwa moja dawa. Hili ndilo tatizo, na sio kwa sababu ya ngozi, na sio kwa tatizo la ngozi tu. Matatizo yote ambayo yanakuja kutibiwa kupitia dawa, watu huwa wana hizo idea au hizo mawazo kwamba akishakupoa basi hahitaji tena dawa. Lakini kikubwa ni kwamba unapotumiwa dawa mpaka umalize dozi ndio itakuwa kwako wewe ni vizuri kwa kutibu hayo maradhi, na sio tu unapoona yameanza kuondoka ndio uache dawa.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.